Siku zote unaambiwa mwenzio akinyolewa basi za kwako zitie maji. Hizo ni kauli za wahenga na pia ni kauli ambazo zinaonekana na zinazidi kudhihirika kabisa machoni pako wewe mtazamaji unaitazama Bongo Touch sasa hivi. Story ambayo inaendelea sasa hivi ni kwamba tu mwanadada Zari the Boss Lady alisahau msemo huo wa wahenga ambao ulikuwa unasema ya kwamba mwenzio akinyolewa basi za kwako tia maji. Kama tunavyofahamu, mwanadada Wema Sepetu aliwahi kuwa mpenzi wa mwanakaka Diamond Platnumz na wakaweza kuvinjari vitu mbalimbali wakiwa katika starehe mbalimbali. Mwanadada Wema Sepetu ndiye aliyeweza kumfundisha Diamond Platnumz ngeli, tunazungumzia Kizungu, akaweza kumfundisha ile lugha ya watu. Na mwanakaka Diamond pia kwa wakati ule aliweza kukiri mwenyewe kwamba aliyemfanya akafahamu ngeli ama lugha ile ya watu, tunazungumzia Kiingereza, lugha ya watu weupe, ni mwanadada Wema Sepetu. Sasa kulingana na wahenga na msemo wao ya kwamba mwenzio akinyolewa basi tia za kwako maji, kwa sababu hujui ni wakati gani na wewe utafikiwa uanze kunyolewa, na kama hujazitia maji na kuzichana vizuri zinauma sana, na ndicho ambacho sasa hivi kinaendelea. Mwanadada Zari ni kati ya wanawake ambao waliweza kubarikiwa sana kuspend time, nikimaanisha kwamba kula mazuri na mwanakaka Diamond Platnumz wakiwa wanapendana sana, walikuwa na mapenzi ya dhati na watu walifurahia sana mahusiano yale, na wakaamini ya kwamba mwanakaka Diamond Platnumz ataacha sasa zile tabia zile ambazo zilikuwa sio nzuri sana, kutembea tembea na wanawake wengi ambao alikuwa kwa story za kipindi kile chini ya carpet ilikuwa inasemekana oh, katoka na Joketi, katoka na huyu, katoka na huyu, Wema vipi? Lakini alivyokuja kumpata mwanadada Zari the Boss Lady, alimpa heshima ya kiasi chake ambayo alikuwa anastahili. Kwanza alikuwa ni mtu fulani hivi, mtu mzima ambaye alikuwa anamshauri vitu vizuri, walikuwa na mapenzi mubashara, kwa sababu alikuwa ni mwanamke pia ambaye alikuwa anataka mziki wa mwanakaka Diamond Platnumz ufike mbali. Mwanadada ambaye alikuwa anajali pia jamii, alikuwa anahakikisha kwamba kila wanachokifanya basi wanatoa kidogo kwa ajili ya jamii. Mwanadada Zari ni mfanyabiashara mkubwa sana katika nchi ile ya Uganda na pia South Africa, anamiliki baadhi ya shule na pia anamiliki hostel, nikimaanisha vyumba vya kulala vya wanafunzi huko South Africa na baadhi ya biashara zingine ndogo ndogo. Sasa kulingana na ile ambalo linaendelea sasa hivi juu ya party ambayo inatikisa sasa hivi, tunazungumzia 707 party ambayo inamuhusu mwanamama Dangote na mpenzi wa sasa hivi wa mwanakaka Diamond Platnumz aliyewahi kuwa mpenzi wa mwanadada Zarina Zari the Boss Lady, mama wa watano, kwamba kati ya wanawake ambao wamespend time na wakabahatika sana kuwa na mapenzi ya dhati, kula pesa nyingi, kula starehe na Diamond Platnumz ni mwanadada Zari the Boss Lady. Kati ya wapenzi wote ambao wamewahi kuwa nao, mwanadada Zari the Boss Lady ndiye aliyewahi kubahatika kuvinjari na kuspend time vizuri sana na mwanakaka Diamond Platnumz. Vivyo hivyo na kwa mwanadada Tanasha, kama tunavyoona ile ambalo anafanyiwa leo pia ni kati ya moja ya kitu ambacho Diamond Platnumz hajawahi kukifanya, na kama tunavyofahamu Zari alishawahi kufanya birthday nyingi sana, hata za watoto wake, 40 ya mtoto wake, ambao pia ilileta maneno mengi kwa sababu nayo ilikuwa ni sherehe fulani hivi ambayo haijawahi kufanywa na msanii yoyote, na ile sherehe ilizua maneno mengi sana sana. Mwanadada Zari kipindi pia cha nyuma akaweza kufanya party ya mtoto wake kule South baada ya kuachana na mwanakaka Diamond Platnumz, na akaweza kuwanyima baadhi ya mastaa ama marafiki zake wasiweze kuhudhuria party ile ya mtoto wake ya kukumbuka siku yake ya kuzaliwa. Na tunafahamu fika ya kwamba alikuwa ni mwanadada ambaye alikuwa anapenda sana show off. Tunazungumzia kwamba alikuwa anataka kila kitu anachokifanya afanye basi vizuri kuliko wengine, yani mtu asimzidi wala nini, akihakikisha kwamba anawapatia watoto wake kile ambacho anastahili. Na ndio maana hata katika hizi story mbili tatu interview zilizoweza kufanywa nyuma, aliyewahi kuwa wifi yake akaweza kusema kwamba design fulani kama sasa hivi Tanasha namkubali sana kwa sababu yeye hapendi show off, alafu sio mtu mswahili swahili kama Zari. Ina maana kwamba Zari basi alikuwa anaonekana kama mwana mama fulani hivi amekaa Kiswahili kidogo, lakini all in all ni kwamba alikuwa ni mpenzi mzuri sana kwa mwanakaka Diamond Platnumz na alimfundisha vitu vingi sana kwa wakati ule, akafanya Diamond akazidi kujulikana sana kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa, kwa kila mtu anamfuatilia, mataifa mengi yanamfahamu na yanamfuatilia mwanadada yule. Kuhusiana pia na hii story ambayo nimekuletea.
Ya Zari the Boss Lady, kama nilivyokuambia, wahenga walisema mwenzio akiwa ananyolewa basi za kwako hakikisha unazitiatia maji kidogo, ili ukija kunyolewa basi baadaye usiumie. Mwanadada Zarina akafunguka akamwambia tu mwanadada Tanasha Donna ya kwamba tunaweza tukazungumzia design fulani hivi, kama kwa sababu vile mwanadada Zari na yeye alikuwa bado kipindi kile hajaelewa mbona Wema ameachika hivi design fulani hivi, alafu na alikuwa tu mzuri, hatuna tofauti yoyote nini, labda tu kujaliwa kupata mtoto nini ndo kasoro tu kidogo ambayo mwanadada Wema anayo, na sio kwamba kweli hawezi kupata mtoto, hapana. Kati ya story nyingine pia ambayo watu huwa wanajiuliza sana na wanakosea design fulani hivi kusema kwamba Wema hawezi kabisa kupata mtoto, hapana. Mwanadada Wema ana uwezo wa kupata mtoto, ni kwamba tu kuna masharti ambayo huwa hatimizi, na kama ilivyosemekana kwa dokta akisema kwamba Wema akikubali kutulia na kubeba mimba na kukaa ndani bila kwenda sehemu yoyote kwa miezi 9, kufanya tu mazoezi ya kawaida, asiwe na purukushani za hapa na pale, basi atakuwa na uwezo wa kujifungua. Lakini design fulani hivi kama mwanadada Wema, kama tunavyofahamu, ni mwanamke wa mishemishe, alafu anapenda maendeleo, kwa hiyo yeye hayuko tayari kabisa kufanya vile. Lakini siku akiwa na ule utayari wa kutulia, kupumzika na kuamua kufanya vile, basi ana uwezo na yeye wa kuitwa mama kabisa. Sio kwamba inashindikana, ni mipango tu na mikakati ya mtu mwenyewe na kukubaliana na ile hali ambayo yeye anatakiwa aifanye. Kipindi kile sasa Zari na yeye akushtuka design fulani akaona kama da, sasa mbona kama Wema amenyolewa alafu zangu mimi sitaki kuzitia maji. Lakini kama naye angezitia maji mapema, basi asingekuwa katika ile sakata la sasa hivi ya kwamba na yeye amefanyiwa mengi sana, amespend time sana na Diamond, lakini mwisho wa siku akaja kutupiliwa nje, alafu hajawahi kufanyiwa party yoyote ya nguvu kama hivi ambavyo amefanyiwa mwanadada Tanasha, kwa sababu naamini na yeye Zari huwaga na birthday party kila mwezi wa 9 tarehe za katikati kati hapo, tunazungumzia kwenye tarehe 20 na hapo hajawahi kufanyiwa party kama hili la nguvu. Kwani yeye vipi? Kwani na yeye asherehekee siku ya kuzaliwa? Na yeye pia anahitaji, lakini hakuwahi kufanyiwa. Ila kwa mwanadada Tanasha ndio utofauti unaozidi kuonekana kati ya mapenzi ambayo yapo kwa Tanasha juu ya Diamond Platnumz na yale ambayo yalikuwepo kwa Zari juu ya Diamond Platnumz, kwamba ya Tanasha anazidi kupamba moto, alafu pia na yeye anaingia katika historia ya wanadada ambao wamewahi kuspend time na kula pesa za mwanakaka Diamond Platnumz vizuri, juu ya ile ambalo leo linaendelea pale Mlimani City, nikimaanisha kwenye party ya 707. Kitu pekee ambacho kinazidi kuonyesha ni jinsi gani kuna wadada ambao hawajabahatika kabisa kuspend time na mwanakaka Diamond Platnumz, lakini Zari pamoja na Tanasha wanaingia katika karai moja, wanashindanisha wote kwa pamoja kwamba na wao basi wamespend time, na siku zinavyozidi kuendelea, jinsi mwanadada Tanasha atakavyobarikiwa kuishi na mwanakaka Diamond Platnumz, basi ndivyo ambavyo atazidi kuspend time zaidi na kula pesa zile za mwanakaka Diamond Platnumz ili aingie kwenye listi sasa ya kupambanishwa na mwanadada Zarina Zari the Boss Lady ambaye sasa hivi yuko South Africa na hatujui anachukuliaje hii siku. Hivi kwa nini hayupo? Design fulani angekuja angetikisa, sielewi nini kingefanyika. Ndio watu wanazidi kusubiri na kuona kweli aje ama ni story tu, na kama akija itatisha kinoma noma. Alafu pia design fulani hivi kama asipokuja ndio hivyo pia tutasubiri tu tuone nini ambacho atatuambia katika ukurasa wa Instagram, maana achelewi kabisa Bimdash kututupia mavitu. Story inazidi kupamba moto na mambo yanazidi kuwa moto zaidi juu ya hii party. Imezua mambo mengi sana na kila mtu akisema lake. Mwanadada Zari akaweza tu kumshauri Tanasha ya kwamba akae makini sana, Diamond Platnumz sio mtu wa kuoa, ni mtu tu wa kuchezea na kuacha. Sijui sasa na kwake, je, alikuwa anamshauri ama ni ameamua tu kuwa mshauri kwa Tanasha kwa sababu yamemtokea? Basi na yeye angepata mshauri angekuwa amefika mbali sana na angefahamu hayo mapema na asingetokea haya ambayo yanatokea sasa hivi. Na kati ya mwanadada ambayo pia hajawahi kubahatika kabisa kuspend money, tunazungumzia kutumia pesa za mwanakaka Diamond Platnumz, hata kukaa naye tu kufanya show off naye, ni mwanadada Hamisa Mobetto. Hatuelewi kwa nini kipindi ambacho alikuwa ameweza kumzalia Diamond Platnumz mtoto alifichwa, lakini baadaye ikaja tu kuwekwa wazi, na walivyokuwa kwenye mahusiano pia ilifichwa ikawa siri. Hatujui ni kwa nini mwanadada yule amekuwa hivyo, yani hajaspend time sana wala kufanya show off na mwanakaka Diamond Platnumz. Hatuelewi, ni makubaliano ya watu wawili kwao, hilo wanalijua wao ni kwa nini inakuwa hivyo, lakini ni kati ya mwanadada ambaye pia hana bahati kabisa ya kuspend Time na wanaume ambao anaweza kuwa nao kwenye mahusiano. Vile vile tukiangalia kwa mwanakaka Majizo ambaye naye pia amewahi kuzaa naye. Hiyo ndo story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii, na mimi nikusogezea sana, nikuletea hapa mezani ili uendelee kujua nini ambacho kinaendelea na ni kwa jinsi gani moto unazidi kuwaka juu ya mwanadada Zari na Tanasha Donna, ambaye Zari amefanya pati nyingi sana sana za watoto wake, za kwake mwenyewe, ambapo kila mwezi wa 9 tarehe za katikati 20 na mwanadada Zarina huwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini hajawahi kufanyiwa hivi na mwanakaka Diamond Platnumz, ingawa kuachilia mbali kwamba alishawahi kumzalia watoto, lakini hajawahi mfanyia hivi na wala mama mkwe wake hajawahi sema lolote juu ya mwanadada yule. Ila ndo hivyo tu ambavyo mambo yanazidi kuwa moto na watu wanajiuliza, kwani vipi Tanasha ana nini mpaka yeye anafanyiwa vitu vikubwa vikubwa kama hivyo? Yamkini ndiye mke ambaye Diamond Platnumz alikuwa anamtafuta kwa siku nyingi, hatujui. Drop comment yako utuambie wewe unahisi hapo ni vipi, kwani Zarina alikuwa mawapi na ni kipi hasa ambacho yeye mwanadada Tanasha anacho mpaka anafanyiwa zaidi ambavyo alikuwa anatakiwa kufanyiwa mwanadada Zari. Funguka na Bongo Touch. Alafu pia ukisubscribe unakuwa umetisha kinoma noma sana, yani unakuwa umekuwa mjanja kuliko wote kubaki hapa kwetu Bongo na Bongo Touch, kwa sababu ndo channel pekee ambayo inakuletea mastori yote ambayo yana make headline katika mtandao wa YouTube, tukihakikisha ya kwamba una share na kuachia like yako na wale watu ambao unajua kwamba ni wa umuhimu sana kupata story kama hii hapa ambayo imekujia mezani kwa sasa hivi. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch nimalizie tu, usisahau kutia nywele zako maji, kwa sababu wapo ambao wananyolewa alafu siku kadhaa tu na wewe utatakiwa kunyolewa kama ilivyo kwa mwanadada Tanasha. Anatakiwa achukue mfano kwa wanawake ambao wamewahi kumzalia Diamond Platnumz lakini mpaka sasa hivi hawajaolewa na walifanyia makubwa sana kwa mwanakaka yule, na yeye hajafanya chochote. Kwani yeye vipi? Kwa achia komenti yako, alafu pia usisahau tia nywele zako maji ili ukiwa unanyolewa bana usiumie. Mimi ni Ania na bye bye.